Gani? Ni kwa njia gani uchafuko unatokea? Ni kwa njia gani magonjwa haya yote yanaingia kwenye maeneo yetu, yanaingia kwenye ardhi zetu, yanaingia kwenye mazingira yetu? Njia ya kwanza ni kwa damu, kwa kumwaga damu. Ndiyo njia ya kwanza, kwa kumwaga damu. Mwanzo sura ya 4 aya ya 9 hadi 12. Mwanzo sura ya 4 aya ya 9 hadi 12.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui.
Akasema, sijui.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini?
Umefanya nini wewe Kaini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
Inalilia kutoka ardhi.
Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ndugu zangu wapendwa, tukisikiliza vizuri neno la Mungu Mwenyezi, ni kwamba Kaini alipomuua ndugu yake, ardhi ilijifungua ikapokea damu ya Habili. Na kwa kupokea damu ile, kwa kuwa sio damu inayopendeza mbele ya Mungu Mwenyezi, damu ile ikaleta uchafuko ndani ya ardhi kwa kumwaga damu, kwa kumwaga damu. Ezekieli sura 26 16 18, 16 hadi 18. Ezekieli
Ezekieli 26
36 aya ya 16 hadi 18.
16 hadi 18 tusoma. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao, na njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu
Kwa ajili ya damu waliomwaga juu ya nchi,
wameitia uchafu kwa vinyago vyao, Nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao, na aliwahukumu.
Ndugu zangu wapendwa, ardhi ikiwa gonjwa ni mwanadamu anayeteseka. Ndio kwa sababu yake tunasema kwamba kama mazingira yako ni machafu, ni wale wanaoishi humo wanaoteseka. Lakini kama mazingira ni safi, yanawaletea wale pia baraka ya Mungu Mwenyezi. Njia ya kwanza ya kuleta uchafuko, magonjwa ya ardhi, ni kwa kumwaga damu. Lakini ndugu zangu wapendwa, inaweza pia ikatokea kwamba mtu amejinyonga katika eneo fulani, tayari ni uchafuko wa eneo, siyo tendo jema, ni tayari uchafuko wa eneo. Tunasema pia utoaji wa mimba ni kumwaga damu na ni uchafuko wa mazingira. Kuna wale pia ambao wanawaua watu wengine katika maeneo yao, wale ambao wanatoa sadaka, eneo yale yanachafuka. Kwa sababu gani tunagusa mambo haya yote? Labda Aliyeleta machafuko hayupo, lakini wewe unaulisi, wewe unaingia wakati eneo lile halijabarikiwa tena. Ndio kwa sababu yake tunagusa mambo haya yote. Njia nyingine ya kuleta machafuko na magonjwa katika ardhi na maeneo ni kwa kulaaniwa. Kwa kulaaniwa. Mithali sura ya 18:21. Kwa kulaaniwa.
Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao
Mauti na uzima huwa katika nini?
uwezo wa ulimi,
Uwezo wa ulimi.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Mauti na uzima kwa katika uwezo wa ulimi. Mungu Mwenyezi aliumba kwa neno lake, alinena ikawapo. Nguvu ya ulimi. Maana yake pia kuna wale pia ambao wamewalaana watu wengine. Labda mtu ametendewa maovu akalaana nchi ile au mazingira yale. Inawezekana kulingana na uovu ule aliyopata. Ndugu zangu wapendwa, Mwanzo sura ya 19 24 hadi 25. Nchi za Sodomo na Gomora zililaaniwa kulingana na uovu na dhambi zao.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
Maana yake ni kwamba kama pale unapokanyaga miguu yako, unapokaa pamelaaniwa, madhara yake yapo. Mathayo sura ya 10 aya ya 14. Mathayo sura ya 10 aya ya 14.
Na mtu asipowakaribisha
Na mtu asipowakaribisha
wala kuyasikiliza maneno yenu,
wala kuyasikiliza maneno yenu,
mtokapo katika nyumba ile
mtokapo katika nyumba ile au mji ule,
au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu.
kuyuteni mavumbi ya miguu yenu. Ni aina ya laana kwa mji ule. Tunachosema ni kwamba eneo linaweza likalaaniwa, mazingira yanaweza yakalaaniwa, lakini kama mazingira yale yamelaaniwa, bila kubariki tena mazingira yale, bila kusafisha na kutakasa, bila kuponya eneo lile, madhara yake yatafuata wale ambao bado wanakaa humo. Njia nyingine ya kuleta ugonjwa au uchafuko katika ardhi au eneo ni kwa njia ya agano au kulitoa eneo kama sadaka kwa miungu wengine, kama agano. Na hapo sasa tunakumbuka maagano yote ambayo wahenga na mababu wetu walifanya na miungu mbalimbali kwa kutoa ardhi zetu, mashamba yetu, mji wetu, kijiji chetu. Ndugu zangu wapendwa, haya labda sio kwa roho mbaya walifanya maagano haya, sio kwa roho mbaya walitoa eneo hilo, Kijiji hiki? Labda walikuwa wanatafuta ulinzi, labda wakati ule walikuwa wanatafuta mafanikio, maendeleo. Lakini sasa je, tunajua kwamba wakati ule watu walikuwa wanaabudu miungu wengi, lakini sasa ambayo tunajua kwamba kuna Mungu wa pekee aliyeumba vitu vyote. Je, na pia kama tunatambua kwamba wakati ule walifanya kitu fulani, je, tumefanya nini ili tuokoe mji ule, tuokoe kijiji kile? Na pia hadi sasa unaweza ukasikia kwamba watu wa hapa kuna aina fulani ya nyoka ambaye hawawezi kuua, wanapokea kama ndugu zao. Na ukiangalia kwenye historia yao, labda wanaweza wakasema kwamba wakati wa vita ni nyoka wa namna hiyo ambaye ilituokoa, lakini hadi sasa nyoka wanaingia kwenye nyumba, wanatoka. Ni ishara ya maagano ambayo yalifanyika, lakini je, tumeweza kuvunja maagano yale? Je, tumeweza kubariki tena eneo lile, kijiji kile? Je, tumeweza kusimamisha msalaba wa Yesu katika eneo lile? Je, tumeweza kumwomba Yesu amwage tena damu yake juu ya eneo lile? Tunachosema ni kwamba kama mambo haya yamefanyika na mazingira yetu ni machafu, ni ana ugonjwa, lazima wale wanaoishi humo wabebe pia madhara yake. Ndugu zangu wapendwa, njia nyingine ya kuleta ugonjwa katika mazingira yetu au ardhi au eneo ni kwa kukaribisha ibada za giza. Kukaribisha ibada za giza. Tukianza na uchawi. Eneo ambalo nguvu ya uchawi inatumika ni machafu kwa watu wengine, ni chafu kwa watu wengine. Labda wewe mwenyewe katika mahangaiko yako unawakaribisha walambalamba, wanakuja kwako, wanafanya mambo yao, na wanafanya mambo yao kwa kuanzisha otare nyingine katika nyumba yako, kwa kuanzisha nguvu nyingine katika nyumba yako. Kuna wale ambao wameweka otare ya ibilisi katika eneo, na pia sio tu kwamba wameweka kwa ajili yao, inaathiri vibaya pia wale ambao wanakaa karibu nao katika eneo lile. Kuweka dawa katika eneo ambalo umepewa au kuchimba. Umeenda kwa mganga wa kienyeji, umepokea dawa, akakwambia weka pale au juu au ndani kwa ajili ya ulinzi wako. Umekaribisha ibada nyingine, umeweka ndani ya nyumba yako. Ndio kwa sababu yake mara nyingi labda baba au mama anafanya mambo yake, watoto wanateseka kwa kuwa wanaishi humo humo, wanaishi katika mazingira yale. Ndio kwa sababu yake tunaongea juu ya usafi wa mazingira. Mtu labda anafanya mambo yake, lakini wale wengine ambao wanaishi naye wanapokea madhara yake. Ndugu zangu wapendwa, na pia kama wewe pia Mkristo anayempenda Mungu, anayetaka Mungu Mwenyezi, unafanya mambo haya ya kukaribisha ibada nyingine katika nyumba yako, unaweza pia kutopokea neema kutoka kwa Mungu Mwenyezi, kwa kuwa inachukizwa sana Na Mungu Mwenyezi. Kutoka sura ya 20 aya ya 1 hadi 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 1 hadi 5, kwamba kuanzisha ibada nyingine katika nyumba yako inachukizwa sana na Mungu Mwenyezi.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Yeremia sura ya 50 aya ya 38 bila kusoma. Ndugu zangu wapendwa, njia nyingine ya kuleta uchafu katika nyumba, ugonjwa katika nyumba, kwa njia ya ugeni, ugeni ndani ya nyumba yetu. Wapendwa, tukisoma Yona sura ya 1 aya ya 1 hadi 4, tunaelewa jinsi ugeni unavyoleta uchafu, unavyoleta ugonjwa katika maisha ya wenyeji. Yona sura ya 1 aya ya 1 hadi 4.
Neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbie Tarshishi
Lakini Yona akaondoka akimbie, amebeba mikosi, anataka akimbie.
apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi
Wale ambao wanasafiri kwa usalama wao,
akatoa nauli akapanda merikebu
akatoa nauli akapanda
aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
aende pamoja nao, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini mwishoni, tukiendelea kusoma, tunaelewa kilichotokea katikati ya safari yao. Kila mmoja akamwomba Mungu wake, ikaonekana kwamba huyu Yona amebeba mikosi. Kwa kuwa Mungu amemtuma akakataa. Ugeni unaweza ukaleta machafuko katika maeneo yetu. Mtu amekuja kwetu amebeba mambo yake. Umejenga nyumba na ndani ya maeneo yako mpangaji ameingia na mambo yake. Ugeni unaweza ukaleta machafuko. Njia nyingine pia ni kwa njia ya dhambi ya uchafu, hasa dhambi ya uzinzi inachafuka mazingira, maeneo. Njia nyingine ya kuleta uchafu, ugonjwa katika eneo lako, au sio kuleta uchafu, sio kuleta ugonjwa, lakini kutobarikiwa katika eneo fulani ni kukosa kibali cha Mungu Mwenyezi. Hapo sasa hatuongei uchafu, hatuongei ugonjwa wa mazingira, lakini kutofanikiwa pale unapojiona ni kukosa kibali cha Mungu Mwenyezi. Njia nyingine ya kushuhudia mateso katika maeneo yako ni kumiliki Ardhi kwa njia mbaya. Kumiliki ardhi kwa njia mbaya. Ndugu zangu wapendwa, tukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 21 aya ya kwanza hadi 25, tunaona jinsi Ahabu na mke wake Yezebeli walivyomuua Naboth ili wachukue ardhi yake, shamba lake la urithi walichukua. Kumiliki ardhi kwa njia mbaya. Hawa walimuua huyu ili wachukue shamba lake la urithi, kwa kuwa shamba lake ni karibu na nyumba ya mfalme, mfalme ambaye ana maeka na eka, lakini shamba la huyu maskini, ardhi ya huyu maskini, kwa kuwa wewe una fedha, umemnyang'anya maskini ardhi yake, shamba lake. Au kwa kuwa umeona maskini huyu anateseka sana, hana namna, akataka kuuza mali yake, shamba lake, eneo lake, kwa kuwa una fedha unanunua kwa bei rahisi, bila kumhurumia huyo, bila kumsaidia. Unafurahi umepata ardhi kwa bei nafuu, bei rahisi sana, kwa kuwa huyu maskini hana namna. Tunasema kwamba ukimiliki ardhi kwa njia mbaya hutapata baraka ya Mungu Mwenyezi. Ni jinsi ilivyo, njia yetu lazima iwe imenyoka ili baraka ya Mungu Mwenyezi itiririke. Umemfukuza mjane, baba amekufa, ndugu wakakaa kikao, wamemfukuza mjane ili waanze kulima mashamba, watoto wanateseka. Unafikiri kwamba utaishi? Utakufa. Mmefanya kikao. Mwanamke ambaye alikuwa anateseka na mume wake, kwa kuwa mume amekufa, mkamfukuza. Kama pia wewe ulishiriki kwenye kikao kile na mwishoni mkamfukuza, ninyi nyote hamtaishi, mtatembea kwa mateso. Ni jinsi ilivyo. Hadi njia zetu zinyoke moja kwa moja, ni njia ya baraka. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuangalie sasa namna ya kukaribisha baraka